Television station in Bonn, Germany. Steve, take it away.
Bila shaka Swila, weekend imekuwa mzito sana kwa Bayern Munich ambao waliweza kupiga sare ya 1-1 na Bayer Leverkusen ambao walishinda misimu miwili iliyopita bila kupoteza mechi yoyote, na ni timu ambayo imeonyesha kwamba ina ukakamavu kweli, kwani katikati ya wiki waliweza kupiga sare hiyo hiyo ya 1-1 dhidi ya viongozi wa ligi nchini au Uingereza, karibu niseme mabingwa wa ligi bado viongozi wa ligi hiyo ya EPL Arsenal waliweza kuwapa kibarua kigumu cha kuweza kutafuta penalti katika dakika za mwisho kuweza kusawazisha 1-1 katika uwanja huu wa Bay Arena. Labda Safari utatuweza kutupatia tathmini kabisa, manake nina uhakika kwamba mechi hii ya Bayer Leverkusen na Bayern Munich uliweza kuitazama moja kwa moja kutoka uwanja wa Bay Arena. Labda Bayer Leverkusen wanaamuka au wanatafuta usingizi kukiwa kumekucha, wanavuta blanketi saa 11 asubuhi. Labda utatathmini vipi? Wangeanza hivi mapema, labda wangekuwa wanapigania taji hili.
Ni kweli kabisa Shitera unayosema. Nafikiri Leverkusen walijikakamua sana katika hii mechi na nusra watoke na pointi tatu, na kwa kweli hii sare walioipata wenyewe wanasema baada ya mahojiano, baadhi ya wachezaji na hata kocha walisema kwamba walihisi kwamba ni nafasi nzuri sana walioipoteza ya kuishinda Bayern Munich. Manake walipokuwa wanaingia katika hii mechi walikuwa wamekwenda mechi tatu dhidi ya Bayern Munich bila kushinda, walikuwa wameshindwa katika mechi zote hizo. Kwa hiyo ilikuwa fursa nzuri sana, na ilikuwa fursa nzuri kwa sababu katika mechi hii wachezaji wawili wa Bayern Munich walionyeshwa kadi nyekundu. Kwa hiyo Bayern kwa muda walicheza mechi wakiwa wachezaji tisa. Nicolas Jackson pamoja na Luis Diaz wote walionyeshwa kadi nyekundu, na magoli mawili ya Bayern Munich yaliweza kukataliwa. Harry Kane na Jonathan Tah walifunga lakini yakakataliwa, na Leverkusen waliutawala mchezo lakini walishindwa kutumia nafasi walizozipata. Kwa hiyo hii sare ilikuwa tofauti na ile waliopata katikati ya wiki dhidi ya Arsenal, kwa sababu katika sare hii walihisi kwamba walikuwa na nafasi nzuri sana ya kuwafunga hawa mabingwa, lakini ndio hivyo hawakuitumia. Nafikiri kiwango cha Leverkusen kidogo nikilinganisha pale mwanzoni walipoanza msimu kidogo walikuwa wanajitahidi, lakini sasa hivi wamerudi chini, na unaweza kuangalia katika hilo linaonyeshwa katika jedwali, msimamo wa ligi wako katika nafasi ya sita sasa hivi, nje kabisa ya zile nafasi nne za kushiriki Champions League msimu ujao. Kwa hiyo wana kazi kubwa sana kuelekea mechi ya siku ya Jumanne hapo kesho dhidi ya Arsenal mjini London.
Na labda tukiangazia timu hii ya Borussia Dortmund, labda ni klabu ambayo imejulikana pakubwa sana kuweza kuwalea au kulea vipaji. Tumeona wachezaji wakubwa wakubwa wakitokea Borussia Dortmund, mfungaji bora wa EPL Haaland. Tutaongelelea tu wachezaji wengi, lakini ikifika ni wakati wa kuweza kuweka hilo uwanjani na kubeba mataji, Dortmund kidogo wana huo uoga, labda unaonelea tatizo lao ni lipi? Kuna kijana mchezaji mzuri sana ambaye anapiga mabao kila mechi, Adeyemi, labda ataweza kuisaidia Bayern ama kidogo ndio anajitangaza kuweza kununuliwa na atakayempenda?
Adeyemi tayari yeye mwenyewe anaonekana kwamba guu moja liko nje ya klabu ya Borussia Dortmund kwa sababu amekuwa mchezaji muhimu sana kwa hii klabu msimu huu, na katika mechi hii iliyopita yeye aliwafungia Dortmund goli la kwanza. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu, lakini wanaonekana watampoteza. Falsafa ya Dortmund nafikiri ndo inawaponza kwa sababu ni timu ambayo kila msimu inaanza msimu ikiwa lengo lake labda si kubeba ligi, ni kutoa ushindani tu kwa Bayern Munich na nafikiri hilo ndilo linalowaponza zaidi Dortmund. Wa hapa Ujerumani wanajulikana kama naweza kusema kama academy kwa sababu ni timu ambayo inakuza wachezaji kama ulivyosema, halafu inakuwa inawauza wachezaji wakuu. Kwa hiyo hilo ndo linakuwa linawaponza. Nafikiri falsafa yao wakibadilisha wataweza kutoa ushindani kwa Bayern Munich.
Na juma lililopita tuliweza kusema kwamba hii imeenda, labda unaweza thibitisha hilo kufikia sasa, licha ya timu hii ya Bayern Munich kuweza kupiga sare ya 1-1?
Ndio wameweza kupiga sare, lakini pointi bado ni nyingi. Sidhani kama Dortmund wataweza kuzirudisha pointi hizo ama Bayern wataweza kupoteza mechi nyingi zaidi kuwapa nafasi Dortmund kuweza kupata ubingwa. Nafikiri Bayern bado watalibeba taji hili bila tatizo lolote. Nafikiri Dortmund hawawezi kuwafikia, na Bayern kwa mara nyingine tena, mara ya pili mfululizo sasa hivi wanaenda kulibeba taji la Bundesliga.
Na tayari ni kama katika hatua ya muondoano katika Champions League ni kama wameweza pia kupenya. Inaonyesha kwamba wana mzigo rahisi sasa wa kuweza kufunganya mataji haya mawili na kupumzika. Champions League wako kifua mbele mabao 6 katika mechi ya marudiano ambayo inakuja kesho. Bayer Leverkusen 1-1. Labda tathmini yako kwa matokeo ya mechi hizi kesho?
Nafikiri Bayer Leverkusen wana kibarua kigumu licha ya kuwa walilazimisha sare Arsenal, lakini sidhani kama mjini London wataweza kuwafunga Arsenal. Nafikiri hiyo ndio itakuwa ni huo ndio utakuwa ni mwisho wa safari yao. Lakini Bayern Munich kama guu moja tayari liko katika robo fainali, na pamoja na Arsenal, Bayern Munich ndio timu ambazo zinapigiwa upatu kulibeba hili taji la Champions League. Nafikiri watafika mbali Bayern Munich kulibeba, sina uhakika, lakini nafikiri wataweza kufika mbali.
Asante sana. Bila shaka Safari, tuweze kuangazia mengi zaidi juma lijalo, tuone kama Bayern Munich wataweza kukwaruzwa tena ama watazidi kushinikiza kwamba wao ndio mabingwa wa Bundesliga, na tuweze pia kutathmini matokeo ya Champions League ambayo yataandaliwa kesho na kesho kutwa. Itatupa taswira kamili ya jinsi mambo yanavyoendelea Bundesliga na bara Europa. Bila shaka asante sana Jacob Safari. Kutoka upande huu wa pili wa studio sina la ziada na kurudisha kwake Isaac Swila bila shaka kwa mengi zaidi, manake SPORTY Monday inazidi kunoga nikisema tu.
Thank you, Steve Shitera there.